Sasa wewe mama, ulikuwa na watu wa kwenu, mbona hukuchukua hata huyu mtoto aende akae na mama yako nyumbani? Hata na mama yako tuseme tu akae na shosho yake. Wewe ni mtu kaile gani? Nyumba kumejua, unajua wewe ndio ulikuwa mwenye nyumba sasa. Manake ulijua vizuri bwana yako hajielewi. Totally hajielewi totally. Unajua hakuna kitu ya maana mtu ambaye anakunywa pombe anaweza kuambia. Hakuna kitu maana anaweza kuambia. Huyu mama ni mama malaya, alikuwa analala na wanaume nje. That's my thinking capacity. Huyu mama alikuwa analala na wanaume nje. Makosa yote mrudie kwa huyu mama kwa sababu gani? Yeye ya kwanza ametukoroga, anaingia kule analala bwana yake immediately kama wageni wako kwa nyumba. Number 2, unakaa na msichana kubwa kama huyu kwa nyumba, single room kwa nyumba, single room. Hata kama hamna pesa, nimekubali tu maisha ni magumu. Lakini single room na msichana kubwa ambayo ako college, single room, single room. Instead of taking this child to her grandmother, aende kae huko. Yeye anaweza kuja tu kutembelea nyinyi, lakini anarudi kulala huko. Surely sasa mnatafuta huyu msichana. Msichana, zidi kuenda. Usiangalie nyuma, zidi kuenda. Ndio maana unapata wasichana wengine wanga wanaenda kwa mabwana bila mpango. Sasa hivi venye huyu msichana na maisha ambayo sasa hii kuangalia hiyo maisha ambayo huyu msichana alikuwa anaishi na wazazi wake hapo. Mama ndio the problem sasa. Baba anakunywa pombe ajielewi, yeye yuko tu hapo kwa sababu watu wako hapo, na mama naye anajielewa vizuri sana. Sasa umalaya ndiye aliweka mbele. Ndio maana unapatanga watoto wadogo, wasichana wadogo ambayo wale wanatoka kwa familia ambayo hajiwezi. Wanapata wanaume wanawadanganya, alafu wao pia wanaingia tu kwa ile si shida ambayo wazazi wao walikuwa nayo. Ndio maana unapata hii mambo ya poverty hizi hizo kwa boma ya watu ni vigumu sana. Sasa wewe umezaa, kuzaa sio shida, kulea ndio shida. Nakuulize wewe mwanamke, huyo mama, huyo msichana yako hawakuwa na ma grandmother, hawakuwa na sasa hii hata huyu msichana akienda kuoleka siwezi ona shida hata kidogo. Siwezi ona shida. Hiyo matatizo hata mimi ningekuwa huyu msichana siwezi ishi kwa hiyo matatizo. Baba yangu analala na mama yangu kama nasikia. Anampiga pombe kila mara. Hiyo maisha ngumu huyu msichana alijionea. Huyu mzee akili yake haiko sawa. And I'm very sure hata kuna wakati amelala na mtoto yake. I'm very sure. Na aibu kubwa na bado nimekasirika nikiona Njagi hapo na naona tena amepotea. Nasikia kitu kama naumwa mimi. Wewe mama, bado niko kwako. Wewe umefanya makosa kadhaa. You are the person ambayo you are to control your husband wakati mtoto amepotea. My friend, msichana mahali popote huko, mahali popote huko, kaa kama uko safe, bora uko safe. Kama mko safe, kaa huko, kaa usiangalie hata nyuma. Hapa kuna kitu utapata. Mama yako amesha kuwa umbwa koko, amekuwa malaya sugu. Baba yako ndio yule hajielewi, amerogwa. Anakunywa pombe kama maji. Unaweza pata huyu mzee amerogwa, imagine. Sio kupenda kwake kunywa pombe hivi. Unaweza pata akiombewa tu vizuri, unaweza pata kumbe alirogwa. Hajielewi. Sasa mimi nashindwa. Oh, maafisa. Unajua hata huyu mama huyu mzee ungepigana na yeye ni kama mngekuwa mnafanya kazi bure kwa sababu hayuko sawa huyu mzee.
Hata mkisema unampeleka ndani, utamfunga aje? Mwenyewe hajielewi, hajielewi. Hata mkimuuliza swali ya mtoto anajibu vitu vyake, hajielewi. So mimi naona hivi, huyu mama ndiye afaa aongeleshwe vizuri. That's all.